Mikael Tano,
Likapakapa.
karibu sana.
Asante sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo ni mazuri kabisa. Mwezi mtukufu unaendaje?
Mambo naenda vizuri, tunaendelea kuzipunguza siku.
Jaha, sawa kabisa kabisa.
Mm, kabisa kabisa.
Kila karibu sogeza hii vizuri tu.
Eh.
Asante sana. Swala la kusimamia bei ya kulima hususa, kwanza mkoa wetu wa Singida na wilaya ya Ikungi una kilimo mbalimbali. Tuna kilimo cha biashara ikiwemo alizeti, lakini tunalima ufuta, tunalima choroko, tunalima karanga, tunalima mahindi kama zao la chakula na biashara, lakini tunalima ulezi kama zao la biashara. Lakini serikali yetu inatamani kila mkulima anayelima apate faida kupitia kilimo chake. Na serikali kuingilia katika upangaji wa bei ni pale tunapoona walanguzi wanavamia wakulima, hasa kwa kipindi hiki ambacho tayari mazao yanaenda kuiva. Wako wakulima ambaye wanakuwa wana shida ndogo ndogo. Sasa wafanyabiashara ambaye ni walanguzi huwa wanavamia moja kwa moja mashambani na kuweza kutoa advance za yale mazao kwa bei ya chini sana, na ile inapotolewa ile advance, mkulima anapovuna anakuja kuuza kwa bei ya chini, anakuwa apate faida. Sasa kama serikali au kama chama kinachosimamia serikali, tunaona ni vizuri tuwe na bei ambayo inaenda kumnufaika mkulima wetu, na hii hakuna bei ambayo inaweza ikaelekezwa kwa mkulima ambaye inaweza ikamwangusha mkulima akauza kwa bei ya chini. Serikali sana sana inaelekeza mazao yauzwe kulingana na soko linavyokwenda, ama la kimataifa au la dunia.
Mhm.
Asante sana. Kumekuwa
Kwanza tumefanya vikao na watendaji wa serikali za vijiji na wenyeviti wa serikali za vijiji na vitongoji kutoa maelekezo mazao yanaponunuliwa mahala popote, hususan biashara, wasimamie, kwa sababu miongoni mwa kusimamia mazao ya biashara, biashara inapouzwa lazima serikali ipate kodi yake. Kwa hiyo inapokwenda kusimamia pale mkulima anapouza ni pamoja na kuchukua kodi ya mazao ile ambayo ni ushuru elekezi. Kwa mazao yote ambayo yanauzwa sasa tumejipanga ili wananchi wetu wasiweze kupata hiyo rumbesa, shishimbi na mengineyo. Watendaji wetu wa serikali za vijiji na vitongoji wako mtaani na wanaishi na hizo jamii, na tulishatoa maelekezo kwamba unapokwenda kuuza zao la biashara, hususa kuna zao la viazi kwenye wilaya ya Ikungi, ni vizuri ukawa umeshamweleza kiongozi wako wa serikali za kijiji ili unapokwenda kuuza yale mazao awepo kwa ajili ya kuchukua ushuru kwa yule mfanyabiashara, lakini na kusimamia ule ujazo usije kuwa ujazo wa kumuonea mtu.
Aha, kwa kumbe labda mimi nataka kwenda kununua alizeti, kwa lazima mimi nitoe pia ushuru.
Ushuru lazima utoe, kwa sababu utakaponunua ile mazao lazima utoe ushuru. Yeah.
Sasa kwa mfano
Kwa wilaya Ikungi tumejipanga. Kwanza halmashauri yetu imetenga ekari 50,000 kwa ajili ya kuona kwamba itagawanya katika makundi mbalimbali, kwa sababu wilaya yetu ina vijiji 101, lakini ina vijana wengi na ina kata 28. Kwa hiyo katika ekari zile zilizotengwa zimetengwa kwa maeneo, na ekari zile sasa tumeona kwamba tutaandaa vijana ambao wataenda kupata elimu ya kilimo na kuja kushiriki kwenye sasa mashamba hayo ambayo tayari ni mwendelezo na mfumo wa serikali yetu ambayo imeandaa kupitia Wizara ya Kilimo kwenye mashamba ya BBT. Ya, ni kweli unayosema wilaya, kwa mfano wilaya yetu ya Ikungi yako mabwawa na ambaye yana wavuvi. Tunalo bwawa la kata ya Mgungila maarufu Magungumka, lakini tuna kata ya Makiungu tuna bwawa la Muyanje maarufu Muyanje. Mabwawa yanatoa samaki wengi, lakini mengine madogo madogo. Serikali yetu kwanza kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amegundua kila chanzo ambacho kinaonyesha kina uzalishaji kinakwenda kuboreshwa. Cha kwanza, maelekezo yaliyotolewa na serikali, mabwawa yaboreshwe na yaimarishwe ili kwa kuzalisha samaki wakubwa. Na kwa kipindi kinachokisema mabwawa haya yamefungiwa kwa wavuvi ili wasiendelee kufanya kazi za uvuvi,
Yaani kwa sasa hivi imefungiwa, shughuli za uvuvi hazifanyiki.
zimestopishwa kidogo kwa ajili ya wale samaki wakue, kwa sababu wavuvi kama unavyofahamu wanaweza kuvua hata wale samaki ambao wadogo wadogo, na mabwawa yako porini, huwezi kudhibiti. Kuna wakati mianya ya utoroshaji wa samaki, mianya midogo midogo inakuwepo, lakini baada ya kuzuiliwa tunaweza tukapata samaki wakubwa, na inategemea, yawezekana mwezi wa 4 wa 5 tayari Itakuwa lile zuio limesha kwisha. Lakini katika hali ya uboreshaji wa wavuvi hawa, kwa sababu wavuvi ni watu wanaotoka maeneo mbalimbali, na mara nyingi serikali inatamani kuona wavuvi wanajiunga katika vikundi ili waweze kusaidiwa, na elimu hizi zimeanza kutolewa ili wavuvi hawa ili watambulike, kwanza wawe na vikundi vyao. Tuna idara mikopo mbalimbali ikiwepo ya biashara, ikiwepo ya mambo mbalimbali ambayo. Kwanza nakushukuru sana kwa hilo.
Mm.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa alishika kile kijiti cha JPM ambaye ni hayati kwa sasa, lakini baada ya kushika kijiti kile hakuweza kurudi nyuma na hakuweza kuacha jambo hata moja ambalo lilikuwa limeanzishwa na JPM, ikiwepo standard gauge, naona inavyoendelea. Lakini kila tarafa tulikuwa tumeanzisha ujenzi wa vituo vya afya. Mmeona tarafa ya Ikungi na wilaya yetu ya Ikungi ina vituo vya afya viko vitano, kwa maana tuna tarafa nne, lakini tumeenda zaidi, hata baadhi ya kata ambazo zipo zilizo mbali na pembezoni mwa wilaya yetu ya Ikungi sasa zina vituo vya afya kwa maana ya kumjali mwananchi wetu wa Tanzania. Hiyo yote inatokea na Mama Samia Suluhu. Lakini kulikuwa na swala la elimu. Elimu kulikuwa na msukumo mkubwa kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa ya sekondari, shule za msingi, shule shikizi. Lakini Mheshimiwa Rais alioingia Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza hayo kwa vitendo. Wilaya yetu ya Ikungi kwa sasa ina shule za kutosha za sekondari, lakini ziko shule ambazo zimepandishwa kwa sasa ni za form 5, lakini ameendelea kuboresha majengo ambayo yalikuwa tayari yamekuwa kidogo yana uchakavu ambayo yamejengwa kipindi cha nyuma, kwa maana ya kwamba sasa kwenye swala la elimu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amelisimamia vizuri, lakini kwenye swala la afya amelisimamia vizuri kama ilikuwa mwenendo wa Magufuli. Lakini na mambo ya miundombinu zikiwepo barabara, tulikuwa tunaongelea mambo ya uchumi na ubebaji wa mazao, kwa hiyo anahitaji barabara. Wilaya yetu ya Ikungi ni wilaya mpya ambaye imeanza mwaka 2012, ambaye kijiji kwa kijiji kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Lakini hata mkuu wetu wa wilaya ya Ikungi pamoja na mkurugenzi mtendaji wana ziara za hivyo. Wote tunaelekezana na tumepeana maelekezo, wote tuko kwenye shughuli. Hata juzi tarehe 15 Mheshimiwa DC wa Ikungi Tom Hobson alikuwa na ziara kata ya Sepuka. Ni vitu ambavyo vipo, ambavyo ushahidi upo, na kwa maana kwamba shughuli zinaendelea.
Yeah.
Na mimi kesho nitakuwa na ziara kata ya Siuyo. Yeah.
Si huyu.
Sawa,
Unapokuwa una taifa lazima uwe na mahusiano mazuri na mataifa mengine. Kuwa na mahusiano hususan ni kuimarisha uchumi, kwa sababu ziko biashara zitakazohitaji kwenda kwenye mataifa hayo ambazo wewe unazo wale hawana. Kama mahusiano yatakuwa hayapo, unaweza kukuta kwamba baadhi ya mambo ya kiuchumi yakafeli, lakini mazungumzo ya kupata na sisi yale yanayotokana na nchi za wenzetu tunaweza tukapata na yakatusaidia kulijenga taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo hilo kwa Mheshimiwa Rais amelifanya kwa 100% la mahusiano ya mataifa mbalimbali, na hii ndio unaona kwamba shughuli zetu zinakwenda kiwepesi na baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na mataifa wenzetu na sisi yanatufikia kwa wepesi.
sawa, asante sana. Kuna swali.